Na najisikia vizuri.
Unajisikia vizuri? Vipi, unaona umetupa burudani ambayo uliandaa au kuna kitu kimepungua au kuna kitu kimezidi?
Na mimi sikuiandaa, lakini yani sikujiandaa, lakini na imani wamefurahi na wameenjoy.
Au kujiandaa kwa nini?
So nimeambiwa taarifa, nimeambiwa mchana sijui saa 8. Yeah.
Hongera pia, tunaona nowadays umeanza kupanda kwenye hizi performance ama niseme kwenye majukwaa makubwa zaidi. Kama wewe tulikuona chuo kwa chuo, sasa hivi tunakuona hapa kwenye siku ya Yanga. Kwanza nianze, wewe ni mwananchi, wewe ni Simba Yanga?
Mimi bwana, babangu ni Yanga. Mimi sina timu, mimi sio mpenzi wa mpira sana. Lakini babangu mimi ni Yanga, kwa mimi ni Yanga.
Wewe ni Yanga. Kwa hiyo hongera kwa siku ya leo. Na unajisikiaje?
Asante. Mimi najisikia vizuri. Yaani unajua hii ukiitwa sehemu kama hii afu ukiangalia Yanga, Yanga sio yani sio ni sijui nisemaje, sio mchezo tu ambao unachezwa chezwa, ni mchezo ambao na serikali iko ndani yake. Kwa hiyo nishaonekana hapa, maana yake nitapokea kazi nyingi zaidi au wataendelea ku appreciate ninachokifanya zaidi.
Nikuulize, unaamini katika Mungu, unaamini katika wakati sahihi?
Katika Mungu.
Kwa nini?
Kwa sababu kila siku ndo namuomba huyo anifikishe sehemu ambayo mimi nahitaji. Yeah.
Queen, wakati tuna perform pale tumeona kapteni wa Yanga Bakari Mwamnyeto alikuja akacheza na wewe pale. Tunafahamu yuko single. Vipi kama akipropose kwako utakuwa tayari kudate na mchezaji?
Hapana.
Hauko radhi kudate na mchezaji?
Sio mchezaji tu, yani siko tayari kudate na mtu yoyote kwa sasa hivi.
Bwana, kwa hiyo jimbo liko wazi na uko single.
Niko single.
Tunafahamu kuna namna yoyote DM yako itakuwa imechange baada ya Viola kutoka. DM iko traffic kiasi gani?
Yeah?
DM yako ya Instagram.
Kawaida. Sababu sijaanza kudaimiwa sasa hivi, tangu zamani, lakini japokuwa sasa hivi ndio vimezidi, lakini naona ni kawaida. Yeah.
Bwana bonge la dada, Queen, baadhi ya watu wamekuwa wakikufananisha na au wakikushindanisha na Angela Nyigu. Unawajibu nini hawa watu?
Nitawajibu nini sasa? Ni watu wameamua kushindanisha. Mimi sishindani na mtu yoyote, wala yeye hashindani na mimi. Wale ni watu wameamua kucomment, wameamua kuongea maneno yao, lakini sisi binafsi ndio tunajua tunafanya vipi.
Na kwa nini watu wameongea hivyo?
Sijui, ni mitazamo. Ni mitazamo. Kwa labda kuna kitu waliona au mitazamo yao ilikuwa wapeleka akaamua kuongea hivyo.
Na ulisikika ukisema kwamba Angela Nyigu alikwambia ukapande kwenye stage siku ambayo Aviora inatambulishwa. Pengine kuna mchango wake katika mafanikio ambayo upo nayo hivi sasa?
Kwenye swala la mchango sijui nisemaje, lakini yeye aliniambia kwa sababu yule ni Mbosso, ni bosi wangu.
Yeah.
Kwa hiyo aliniambia kacheze kwa sababu ni nyimbo ya bosi wako. Na sio kwamba nenda kacheze, twende tukacheze, tukamsupport bosi.
Yeah. Yeah.
Sawa. Kwa hiyo naweza nikasema ndio kwa sababu ndo aliniconvince.
Queen, nataka nikuulize swali moja. Kuna vijana wengi ambao wako kwenye umri mdogo sasa hivi wanakuangalia wewe kama role model, kwamba wanataka baadaye waje kuwa madancers wakubwa na wenye uwezo kama wewe. Ongea na vijana hawa, unawashauri kitu gani?
Wapambane, wamweke Mungu mbele, pia wawe na misimamo, wawe na nidhamu. Kikubwa yani kikubwa ambacho kinatakiwa kuwabeba wao ni heshima na kumweka Mungu mbele na kuzingatia misimamo yao. Kwa sababu kazi tunayofanya sisi kila mtu anakuchukulia jinsi ambavyo anataka kuchukulia yeye. Kwa hiyo ukiwa na misimamo, ukiwa na Mungu, wewe ndio unajua, yani wewe ndio unajua unafanya kitu gani. Kwa mfano kama mimi ndio najua nafanya kitu gani.
Wewe ndo unapiki tunafahamu kwa sasa kwa madancers. Kwenye tuzo za dansa bora wa kike, unajiona kama ukikamata hiyo kama dansa bora wa kike Tanzania kwa sasa?
Sijawahi kuwania, lakini ikitokea kuwania,
Unafikiri una deserve hiyo kwa dansa bora wa kike?
yeah. Yeah. Yeah.
Umemzungumzia kuhusu negative ambazo watu wanakupa jinsi wanavyowaona watu ambao mna dance. Pengine kwako wewe zimekuwa zinakuathiri kwa kiasi gani na zinapokuja huwa unapambana nazo kwa namna gani?
Mimi haziniumizi wala yani hazinipunguzi kitu chochote kwa sababu najua ni kitu ambacho mimi sikifanyi. Kwa hiyo mtu akija kuniambia wewe malaya, mimi naona kawaida kwa sababu mimi sio malaya. Mimi ni vitu ambavyo sivifanyi.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nawaga naona kawaida sana. Mtu akija kuniambia wewe chizi, mimi naona tu sawa.
Yeah.
Lakini mimi najua kwamba mimi sio chizi.
Sawa, tuhitimishe Queen, kwa siku ya leo umepanda kwenye jukwaa la Yanga. Hatujajaji kuhusiana na muonekano wako, the way unavyoonekana umependeza, you look amazing, you look gorgeous. Tuanzie kichwani mpaka chini Queen, leo umevaa kwa kiasi gani?
Sijatumia kiasi chochote. Hizi ni nguo ambazo ninazo siku zote.
Ambazo unazo siku zote.
Yeah, sijatumia kiasi chochote.
Asante Queen, tunashukuru.
Ah, nashukuru.